Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Napenda jioni ya leo nikufundishe namna ya kufanya simu yako ikupatie jina la mtu ambaye amekupigia, hata kama namba yake ni ngeni kwako, hata kama namba ile ulikuwa huna, hujawahi kuisevu, hata kama mtu ule hamufahamikiani, ndio mara ya kwanza anakupigia, hakujui na wewe humjui, kakupigia. Kwa hiyo simu yako ina uwezo wa kutambua jina lake na ikakuwekea pale, wakati inapoita ikakuandikia jina kwamba huyu anayekupigia anaitwa Rashidi Pilingu, na wakati huo pia ikakwambia yuko wapi, kama yuko Tanzania au kama yupo Kongo, kama yupo Algeria, kama yuko Amerika, itakwambia huyu mtu yuko sehemu fulani. Namna hiyo ni jambo ambalo linasaidia kiasi fulani, kwa sababu kuna watu fulani ambao huwa ni wasumbufu kwa kusema ukweli. Anatafuta namba ngeni, anakupigia afu anakuuliza unajua unaongea na nani? Yaani badala tu yeye akwambie kwamba mimi naitwa fulani bin fulani, yeye anaanza kukuchallenge. Unajua unaongea na nani? Ukamwambia mimi sijui, naona tu namba hii ngeni kwangu. Okay, basi poa, utanijua tu. Alafu anakata simu. Vitu kama hivi huwa ni usumbufu kwa kusema ukweli, ingawa wenyewe wanaita ni surprise. Sasa jinsi ya kuweza kuepuka tatizo hilo katika simu yako, unaipa uwezo simu yako itambue jina la kila atakayekupigia. Kwa hiyo unachotakiwa cha kufanya, unakwenda moja kwa moja katika Play Store. Unafungua Play Store yako, wakati huo ushatia data, alafu kisha baada hapo unaandika neno Truecaller, Truecaller, Truecaller hii hapo. Ukishaandika Truecaller utaiona pale Truecaller imefunguka, ni hii hapa, na logo yake ni kama hivyo unavyoona hapo. Inaweza ikawa hiyo ina blue tupu ndani weupe, au ina weupe tupu ndani blue, yote ni mamoja. Kama hivi zote tunaziona hizi za blue, hizi ndio Truecaller. Kwa hiyo utafanya install katika simu yako. Mimi tayari nimeshafanya installation. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa ni kuiwasha tu. Kwa hiyo utakapoifungua itakutaka utie namba yako ya simu, itakutumia message ya kuconfirm. Bwana, ita detect automatic bana. Ukisha save namba zako na unazotumia na jina lako ukipenda, basi baada ya pale Truecaller inafanya kazi yake. Kwa hiyo utakapoweka hii application alafu mtu akakupigia, huyo mtu wala humfahamu wala hakufahamu, basi wewe inakupa jina kabisa, huyo anayekupigia sasa ni fulani bin fulani. Kwa hiyo hataki kufanya surprise mtu, unajua unaongea na nani, unamchana tu, unamwambia wewe ni fulani. Au wakati mwingine sasa wewe ndio unamfanyia mtu surprise, anakupigia simu mwenyewe, namba yake ndio kasajili leo leo, hakuna ajuae, alafu anakupigia simu. Ikiita inamwambia kabisa huyu ni Rashidi Pilingu. Kwa hiyo akikupigia unamwahi tu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Rashid. Naam, naam, Sheikh Rashidi Pilingu. Anashangaa huyu, he, huyu kajua aje namba hii, mimi ndio kwanza leo hii nimenunua. Kwa hiyo hiyo ni katika mautundu ya simu. Bwana, hizi hapa hizi. Ya kwanza ni hii hapa, hii ni Truecaller. Hii hapa hii ni Truecaller hii hapo, na ina weupe. Na nyingine ni hii hapa yenye blue. Hii nayo pia ni Truecaller. Ukiweka hii simu yako bwana, unagomboka, unapunguza bugudha na kero za watu wale wasumbufu katika simu, unawatambua mara moja kwa urahisi kabisa na kwa huna shida nao tena. Basi nakushukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu naitwa Rashidi Pilingu, nawatakia siku njema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.